Ndoa kati ya Uncle Shamte pamoja na Mama Dangote, ndoa ambayo imedumu zaidi ya miaka 3 hivi sasa, iko hatarini kuvunjika kutokana na kile ambacho kinaendelea sasa hivi kupitia mitandao ya kijamii, kuonekana picha ambazo zilimuonyesha Uncle Shamte yuko na mwanamke ambaye kwa namna moja ama nyingine watu wakahusisha kusema kwamba yule atakuwa ni Mama Hamisa Mobetto. Sasa hapo ndipo ambapo mbanga zilizidi kuanza, na inasemekana kwamba kabla ya Mama Dangote, Uncle Shamte alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na Mama Hamisa Mobetto ambaye kwa namna moja ama nyingine pale ambapo Uncle Shamte alipokutana na Mama Dangote ndipo ambapo mahusiano kati ya Mama Hamisa Mobetto pamoja na Uncle Shamte yalivyovunjika. Sasa mambo yakawa ni mengi kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii na stories zikawa ni nyingi kinoma noma pale ambapo picha hizi ambazo zilimuonyesha Uncle Shamte yuko na mwanamke ambaye kwa namna moja ama nyingine wakulungu akasema kwamba huyu ni Mama Hamisa Mobetto. Na stories za Uncle Shamte kumchiti Mama Dangote zimekuwa ni nyingi kinoma noma, na labda familia kwake Diamond Platnumz haijaamua labda kuweka mambo hayo hadharani kutokana na kile ambacho kinaendelea, na watu wanasema kwamba Uncle Shamte ni miongoni mwa watu ambao wanafahamu siri kubwa sana katika familia ya Diamond Platnumz, na hivyo si rahisi sana kusikia vitu ambavyo anavifanya mtu mzima Uncle Shamte kusemwa na familia ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo kuna mambo ambayo labda ambayo anafanya Uncle Shamte huwagwa yanafichwa, na hii inapelekea kuendelea uovu ambao unaendelea kwa Uncle Shamte. Na namna ambavyo Uncle Shamte anaendelea kumchiti Mama Dangote, hii inaweza ikawa ni mbaya kinoma noma kufikia kiasi cha kusema kwamba mapenzi ama mahusiano ya kimapenzi kati ya Uncle Shamte pamoja na Mama Dangote kuvunjika. Na stories zimekuwa ni nyingi kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii. Na nikukumbushe pia, hii sio mara ya kwanza kabisa kusema kwamba Uncle Shamte amemchiti Mama Dangote. Nikukumbushe kwamba mara ya kwanza kabisa kuna mwanamke ambaye aliwahi kujitokeza na mwisho wa siku ikawa ni story kubwa sana pale ambapo alisema kwamba ana mahusiano ya kimapenzi na Uncle Shamte. Sasa yule mwanamke inasemekana kwamba alizimwa na familia kwake Diamond Platnumz pale ambapo waligundua kwamba ni kweli kitu ambacho kinaendelea, na mwisho wa siku pale wakamkalisha huyo mwanamke pamoja na Uncle Shamte na tofauti zikaisha, mambo yakawa ni mengi kinoma noma, siri ikaendelea kuwa ya kifamilia. Sasa hili ambalo limetokea sasa hivi ndilo ambalo naturudisha paka pale ambapo tunasema kwamba Uncle Shamte si mara ya kwanza kuchiti. Na stories zimekuwa ni nyingi kinoma noma, hususan kwa Uncle Shamte kusema kwamba ni miongoni mwa washikaji ambao wapo pale katika familia ya Diamond Platnumz kwa ajili ya kupata pesa na kwa ajili ya kuvuna kile ambacho kimefanikisha na Diamond Platnumz. Yaani kuna mavuno ambayo Diamond Platnumz ambayo anatakiwa kuvuna yeye, basi Uncle Shamte yeye ndo ambaye amejipeleka pale kwa ajili ya kuyavuna, na hayuko na mapenzi mazuri kabisa kwa Mama Dangote. Kwa hiyo mwisho wa siku hii ikawa ni mbaya sana kwa Uncle Shamte, lakini nikukumbushe tu Uncle Shamte pia aliwahi kukanusha hiki ambacho kinaendelea na akasema kwamba upande wa uchumi kabisa yeye na Mama Dangote, yeye ni miongoni mwa washikaji ambao ana haso kinoma noma, na ni miongoni mwa washikaji ambao hata ukimtoa kama Mama Dangote anaweza akasurvive vizuri kinoma noma, kwa sababu mara ya kwanza kabisa Mama Dangote anakutana na Uncle Shamte, Uncle Shamte alikuwa anajiweza. Na pale ambapo amekuwa na Mama Dangote watu wanasema kwamba jamaa ndipo ambapo mafanikio yake yakaendelea kuwa makubwa kinoma noma, lakini anasema kwamba Mama Dangote ni mtu tu ambaye yuko na ukiondoa tu mali za mwanae, Mama Dangote ni maskini. Kwa hiyo yeye ni mtu fulani hivi ambaye yeye ndo anamsaidia Mama Dangote. Kwa hiyo mambo yamekuwa ni mengi kinoma noma, lakini kwenye hili la Mama Hamisa Mobetto ndilo ambalo likatupa majibu washikaji kuhusiana na ile bifu kati ya Mama Dangote pamoja na Hamisa Mobetto. Nikukumbushe kwamba kuna tofauti kubwa sana ambazo zinaendelea kupitia mitandao ya kijamii kati ya Mama Dangote pamoja na Hamisa Mobetto, kufikia hatua hata ya Mama Dangote kuto kumposti mtoto wa Hamisa Mobetto ambaye ni Dylan. Ni mtoto ambaye anaonekana kwamba anatengwa kinoma noma kupitia familia ya Diamond Platnumz, na mambo yakawa ni mengi kinoma noma, stories zikawa ni nyingi, lakini watu hawajui tofauti kati ya Mama Dangote pamoja na Hamisa Mobetto zimeanzia wapi. Sasa kikubwa ni kwamba mimi ngoja nikusogezee ama nikupenyezee kitu ambacho kilitokea, na kitu ambacho kilitokea ni kwamba Mama Dangote pamoja na Hamisa Mobetto hawakuelewana pale tu ambapo Mama Hamisa Mobetto alionekana akiingilia katika mahusiano ya kimapenzi kati ya Mama Dangote pamoja na Uncle Shamte. Hapo ndipo ambapo mwanzo wa uhasama kuanza. Wanasemaga kwamba hakunaga sababu ambayo haina sababu, yani hakunaga bifu ambalo halina sababu. Kwa hiyo chuki zimeanzia pale ambapo Mama Hamisa Mobetto alionekana kuingilia mahusiano ya kimapenzi kati ya Uncle Shamte pamoja na Mama Dangote, na mambo akawa ni mengi kinoma noma. Sasa pale ambapo Mama Dangote akajua kabisa kwamba kusema kwamba huyu Mama Hamisa Mobetto ana mahusiano ya kimapenzi na mzee mzima Uncle Shamte, ndio pale ambapo chuki zikaendelea kujengeka vizuri kabisa na mambo yakaendelea kuwa mabaya kwa upande wa Hamisa Mobetto. Sasa hichi ambacho kinaendelea kinaweza kikapelekea kabisa 100% kuvunjika ndoa kati ya Mama Dangote pamoja na Uncle Shamte, na mambo anaweza kaa ni mabaya kinoma noma kwa Uncle Shamte kutokana na Uncle Shamte anaonekana jamaa yupo pale kwa kivuli cha Mama Dangote, na Mama Dangote ndio mtu ambaye anamsaidia Uncle Shamte. Kwa hiyo kutokana na kile ambacho kinaendelea kuzungumzwa sasa hivi, mambo yamezidi kuwa mengi kinoma noma, lakini pia nikukumbushe kwamba kutokana na upande wa kusema kwamba kuchiti, kuna story za kusema kwamba Uncle Shamte ana watoto wake ambao kwa namna moja ama nyingine wale ndio walikuwa ni watoto wa kwanza kabisa wa mzee mzima Uncle Shamte, na japo Uncle Shamte hakuwahi kuonyesha kuwa ana watoto wakubwa kinoma noma, ama hakuwahi kuonyesha kuwa alikuwa na watoto ambao waliwahi kuwazaa before kabla ya kuwa na Mama Dangote, basi kupitia posti ambayo aliwahi kuposti Mama Dangote, kuna vijana wawili ambao walionekana watu wakahusisha kusema kwamba wale walikuwa ni watoto wa Uncle Shamte na wale ndio watoto wa kwanza kabisa wa Uncle Shamte. Kwa hiyo kuna story nyingi sana ambazo zinaendelea mitandaoni kulingana na kile ambacho kinaendelea sasa hivi, hususan katika hizi picha ambazo zimesambaa zikimuonyesha Uncle Shamte ambapo yuko na Mama Hamisa Mobetto. Kwa hiyo mambo ni mengi kinoma noma, lakini pia tunajiuliza maswali mengi kinoma noma, kwa nini Uncle Shamte yeye mwenyewe ndio ambaye alihusika kuzisambaza picha hizo kupitia Insta story yake pale ambapo aliziposti picha hizo. Kwa hiyo watu wanauliza maswali mengi sana kwenye hili ambacho kinaendelea. Je, Uncle Shamte ndio ambaye ameamua kufanya hivyo kusudi aachane na Mama Dangote, ama kuna nini ambacho kinaendelea kati yake yeye pamoja na Mama Dangote, ama kati yake yeye pamoja na Hamisa Mobetto? Mambo ni mengi kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii. Nidondoshie comment yako kile ambacho unakitazama na kukisikiliza kupitia KIM Media, lakini pia nikukumbushe kwa mara nyingine time yako nzuri kabisa hii, nikukumbushe kwamba kusema kwamba hakikisha una subscribe na like pia na kucomment kupitia KIM Media, kwa sababu hii inakupa nafasi nzuri pia kuenjoy zile stories zote kali, matukio yote makali ya kiburudani, alafu inakuwa ni nzuri tamsafi OG. Jukumu letu ni moja tu, always kuhakikisha kwamba tunaingia kitaani katika chochoro zote za nchi ya Tanzania 255 kutafuta yani matukio yote hote, alafu pia tunapata nafasi nzuri na nafasi safi kabisa ya kukusogezea kile ambacho unakitazama muda huu, alafu inakuwa ni nzuri tamsafi OG. Bianza Michael naita Outman Rogers Budon babake na Irene kabisa. Asante kwa kuchagua KIM Media, kwa heri kwa sasa. Jeje.